Nchini tunaanza na masaibu mtazamaji, ambayo yameturejesha jikoni. Sasa tujipange, tunoe vipaji vyetu, alafu tupange mambo yetu akiwa sawa, basi tutakuwa na matumaini sasa ya kurejea pale juu. Nazungumzia timu ya taifa ya wachezaji saba kila upande ya raga Kenya Shujaa, mtazamaji, waliweza kushuka daraja kutoka bila shaka mkondo ama msururu wa raga wachezaji saba kila upande mtazamaji. Hii tu ni baada ya kupoteza hapa alama 12-7 mtazamaji dhidi ya Canada katika fainali mtazamaji ya kushuka. Ilikuwa tu ni kulipiza kisasi kwa wana Canada mtazamaji, ambao walipoteza kwa Kenya 24-19 katika hatua ya mchujo Jumamosi. Kenya ilifungua mchezo kwa bao lililofungwa na nahodha Nelson Oyoo, na basi upande wa pili Tony Omondi kufanikisha uongozi wa 7-0. Hata hivyo mambo hayakuwa mazuri. Awali basi Kenya ilikuwa imeshinda Tonga 38-26 na kushindwa 14-10 na Uruguay mtazamaji, na kumaliza nafasi ya pili kwenye kundi nyuma ya Canada. Shujaa sasa itaelekeza nguvu zake zote kwenye mechi za wachezaji saba za Afrika nchini Zimbabwe ili kujaribu kufuzu kwa michezo tu ya Olimpiki ya Paris ama Paris mwaka ujao, pamoja na mashindano ya Challenge Series mwaka ujao. Mtazamaji, hapa wana Kenya Shujaa, kipindi tumeshiriki kwa miaka 20, safari inafika mwisho, si vizuri, lakini hatimaye wanasema kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani. Tunarejea nchini, tunapanga tena, tuone safari yetu ya kurejea kule juu itakuwaje. Lakini hata hivyo hii safari itakuwa ngumu zaidi.
Safari lazima itakuwa ngumu zaidi kwa sababu hatujakuwa na kipindi ambacho unaweza ukasema kwamba ni kipindi cha kuridhisha zaidi, kwa sababu misimu ambayo tumekuwa nayo ambayo imetangulia tumekuwa tukipigwa pigwa, lakini ukiangalia miaka ya nyuma sisi wa Kenya ndio tumekuwa tukibobea sana katika fani ya raga. Ni jambo ambalo ama ni mwamko mpya kwa kocha wa taifa kuweza kurudi nchini, kuweza kutafuta vipaji. Tuko na timu nyingi ambazo unaweza ukasema kwamba zina talanta, talanta zipo. Wale maskauti wetu hapa nchini Kenya waweze kuingia katika timu za hapa nchini Kenya, waweze kutafuta vipaji, kwa sababu na imani ya kwamba ukiingia kule katika timu za daraja, ukienda timu kama mfano uende KCB, uende Kabras Sugar, na imani ya kwamba utapata talanta. Talanta zipo nyingi, lakini zimekosa wale maskauti ambao wataweza kuzikuza. Sasa tunaporudi kujiandaa, tunasema kwamba tumerudi kwenye drawing board. Turudi tujiandae, tuangalie jinsi ambavyo tutaweza kukuja upya, tuweze kuamka upya ili kuhakikisha kwamba tumerejea pale kileleni. Tumeteleza, lakini kuteleza sio kuanguka. Sasa turudi tujipange upya na tutarejea tena kwa kishindo zaidi.
Kutoka pale juu, Vincent Okinde, kunamaanisha kwamba tumepoteza jukwaa kubwa zaidi la kuonyesha talanta yetu na wachezaji wetu kuchukuliwa na vilabu vikubwa duniani. Tumepoteza ufadhili, senti ambazo zilikuwa zinatokana na mashindano hayo. Kwa njia pia nyingine, Wakenya na mashabiki kwa asilimia kama hivi 40 walikuwa wanamlaumu kocha McGrath kuwa hakumakinika, benchi lake alikuwa sawa, wakimlinganisha kwa pakubwa na kocha Mike Friday ambaye sasa hivi yuko Marekani. Tuanzie wapi wakati tumeshashushwa daraja?
Ni wakati mwafaka sana tukubali kwamba hii tumepoteza, na bila shaka hatuna nafasi nyingine ambayo labda tunaweza jikwamua nayo, kwa sababu misururu yote saba imekwisha tamatika. Na katika hasua nyuma tu kidogo katika mashindano haya ama katika kundi ambalo Kenya ilikuwa imewekwa, nilifurahia sana vijana walipojikakamua. Mechi ya kwanza wakaweza kumpiga Canada, ya pili wakampiga Tonga vile, ya tatu ambao walicheza siku ya jana Jumapili, muda wa saa 8 dakika 19, ndio mechi ambao waliweza kulabuliwa na wana Uruguay kama sijakosea. So inakuwa ni jambo ambalo labda liliweza kuwaponza sana kwa sababu walikuwa na moral kwamba wangeweza kufuzu, na mimi nilikuwa natarajia Kenya watoke hapa hata kama washindi wa lile kombe. Lakini walipopata labda ile kupoteza, ikawa kwamba watakutana na mwana Canada katika labda awamu ambao wangeweza kujiondoa na kuweza kuonyesha kwamba wanaweza kubaki katika msururu wa dunia. So imefika wakati ambapo labda tu lazima kila kitu kiachiliwe kwa sababu labda baada ya miaka hiyo ya 20 ambayo imeisha, ni wakati ambao labda sasa hivi kila kitu ambacho kiweze kupanguliwa kitolewe. Manake hamna wa kumlaumu, simlaumu sana McGrath kwa sababu yeye pia naye amejaribu kucheza kadri ambavyo anaweza. Jana nimeona kina Dan Oyoo, kina Alvin Otieno wakijituma vizuri tu, lakini mwisho wa siku huwezi jua kwamba labda shida inatokelea wapi.
Mhm.
So alivyosema mwenzangu Fabian, ni wakati ambao labda sio labda, ila ni wakati ambao inatubidi kwamba tunapokuja humu nchini kabla hata hatujaenda katika mashindano ya Afrika Kusini, maanake kule najua tutaweza kufuzu.
Mhm. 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 Mhm.
Kule Afrika hatuna mpinzani siku zote.
Zimbabwe.
Hatuna mpinzani, labda tu itokelezee, lakini nilivyoona katika mashindano ya Barthes ya vijana wadogo wa chini ya umri 20 Afrika, sidhani kama Kenya wana mshindani ikija ni upande wa rugby.
Mhm. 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 Mhm.
So kabla wajaelekea kule waweze McGrath aweze kupanga kikosi, maanake hata tusikosekane katika msururu wa dunia na pia tukosekane kule Olimpiki pa hii.
Mhm. Mhm.
So ni wakati ambao labda ikiweza kuangaliwa vizuri sana, tumeweza kupoteza ufadhili, tumeweza kupoteza ile ladha haswa
Mhm. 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 Kwamba tulikuwa baadhi ya mibabe wa raga duniani.
haswa mnato ambao labda umezidi kuvutia dunia mzima, ikija ni upande wa Kenya.
Aha. Mhm.
So ikija humu nchini ligi za League Cup tunafanya vizuri, vijana waweze kutolewa, waweze kufunzwa ile hadhi ya kimataifa, waweze kukutana na wale vijana kina kabla umri wao haujafika, kina Dano yo, kina Alvin Otieno, jinsi ambavyo nimesema, kabla hawajaweza kuachia labda ile mikoba, waweze kukutanishwa na hawa vijana ambao wanafanya vizuri humu nchini, ndiposa tukuwe na ile kwa kimombo tunasema continuity, tusiwe na ile gap ama tusiwe na ile pengo pale katikati kwamba atakaye kuja kuchukua ile mikoba ya McGrath pia naye ana kibarua cha kuweza kujaza pale.
Mhm. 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 Mhm.
So ule uendeshaji na urithi wa mikoba kutoka kwa wachezaji wa kizazi kimoja hadi kingine uweze kufanywa kwa ufaafu ambao labda utawafaa hao vijana katika uendelezo wao wa mpira wa raga.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Aha, basi uendelezo wao wa mpira wa raga kibarua kigumu hasa na kwake basi rais wa shirikisho la raga nchini ambaye aliteuliwa miezi michache iliyopita ambaye ni Sasha Mutai kuhakikisha kwamba basi Kenya Shujaa, timu hii ya taifa wachezaji saba kila upande, inaporejea katika basi ama inaposhushwa daraja, mtazamaji, humo ndani basi watajipanga vipi, wachezaji watakuwa kwaje, mashindano ambayo yanaandaliwa nchini hivi karibuni yakiwa ya wachezaji 10 kila upande yaliyoandaliwa kule bila shaka Nakuru yanaweza kutoa vipi vipaji vya humu nchini, mtazamaji, kuona kwamba timu ya taifa inarejea katika bila shaka ubora wake uliokuwa nao na kutamba katika mashindano tofauti yakiwemo haya ya msururu wa wachezaji saba kila upande. Unakumbuka Singapore walipotamba, mtazamaji.